Make sure umemaliza. Imesha sawa?
It is a race against time for over 150 construction workers at the Wajir Township Affordable Housing Project, who are working tirelessly to ensure that the housing units are completed and delivered by June this year.
Hii project imeanza mwaka jana mwezi wa tatu na tunatarajia kumaliza huu mwaka mwezi wa sita. Tangu hii mradi ianze, watu wa Wajir wamefurahia kwa sababu wanaweza kupata manufaa ya kila siku.
The Affordable and Social Housing Program was a key pillar in President William Ruto's Kenya Kwanza manifesto, with his administration pledging to construct 250,000 housing units annually.
We have four typologies. We have the studio, which
Across the country, this initiative has made significant strides in reducing the number of people living in poor conditions by providing decent and affordable homes.
Ikiisha itaweza kuleta maendeleo kwa hapa Wajir, kwa sababu zile nyumba walikuwa wanaishi ni zile wanaita manyata, lakini sasa watakuwa na zile iko na improved standards.
During his recent development tour of northern Kenya, President William Ruto inspected the progress of Wajir Township Affordable Housing Project. He expressed his satisfaction with the ongoing construction, highlighting its importance in addressing the country's housing deficit.
Hapa leo nimekuja kuanzisha mpango ambayo tuko nayo ya mambo ya affordable housing. Nyumba 200 ya kwanza imeanza hapa. Tunajenga nyumba zingine kule Tarbaj. Tunajenga nyumba zingine hapa Swain. Tunajenga nyumba zingine Eldas. Na tumekubaliana ya kwamba hiyo program ndio watu wa hapa waweze kufanya biashara mahali iko heshima.
The Wajir Township Affordable Housing Project is set to deliver 220 households that caters for low and middle income earners. The project has since employed local youth and skilled workers. For many here, this project is more than just bricks and mortar. It is a gateway to financial stability and better living conditions. Thousands of job opportunities have been created not only for construction workers, but also for suppliers of building materials, transporters, and small business owners. This economic ripple effect is fostering growth and boosting household incomes within Wajir County.
Leo mimi ile kazi ambayo mimi nafanya hapa, mimi ndo supervisor hapa. Mshahara ambao tunapewa inatusaidia. Tulikuwa tunasomesha watoto shule, watoto wanasoma shule. Tuko na wazazi. Kwa hivyo tuko na familia yetu ambao hata reserve ambao hawana kitu ambao tunamsaidia, tunamtumania kitu. Inatusaidia mambo mingi. Hata kuna vijana wengi ambao walikuwa hasala mbeleni hapa sasa wameshaoa, wamepata mabibi. Ajili hata wamejisaidia pesa ya hii kazi hapa ambao wamejisanyia. Tunashukuru hiyo president yetu ambao walikuwa wameleta hiyo kazi ambao wametuajiri.
Mimi niko na vijana sita na wana baba. Na tangu niingie kwa hii mradi, huko nyuma nilikuwa nimelemewa kusomesha. Na sasa hivi niliingia kwa hii mradi, watoto wamesoma, niko na mbuzi tatu. Na natarajia nikiendelea nitanunua ng'ombe. So naomba serikali iendelee kutuongezea hii mradi sana, tuendelee kusomesha watoto wetu.
For Abdul Aziz Rashid, a 27-year-old construction worker from Wajir County, this project has given him purpose and kept him away from drug abuse and engaging in the life of crime.
Imenisaidia sana hii project kwa sababu kenye imenisaidia nayo, kwanza kama singefanya kazi kama hii ningekuwa mwizi ama ningesumbuana na town. Hii kwanza imeniweka busy, nisiombe kwa mtu, nijitafutie kwa mfuko wangu, nijilipie kenye nataka, kenye mahitaji nataka, na inanifaa kwa sababu mimi niko nataka maisha, na hii project inanipatia hiyo nafasi kwa sababu kuna fursa fulani, fursa mingi nimefanya kwa hii kazi na pesa fulani nimejiwekea, niko na nia nayo nifanye na kitu.
Beyond employment, some workers are taking the opportunity to register for ownership of the very homes they are helping to build.
Mimi kwanza nimeapply hapa kwa sababu mimi ninatoka kwa hii Wajir ndani na nimeona pesa yangu inafaa inafika hapo niweze nikanunua hiyo nyumba.
Na vile tuko hapa yote hata tumesha apply hata hii mayumba yote. Na wale vijana ambao wanafanya hapa kazi hapa na wamama wote tumeapply hii mayumba. Ni mimi ile kitu ambayo natarajia tutawashinda hata wale ambao wako Nairobi.
Like other government-funded social housing projects, prospective owners at Wajir Township Affordable Housing Project will be required to pay an initial 10% deposit, with the remaining balance payable over a 25-year period at affordable rates. For instance, a bedsitter costing Kenya shilling 640,000 require an initial deposit of Kenya shilling 64,000. One bedroom unit priced at Kenya shilling 960,000 need a Kenya shilling 96,000 deposit. Two bedroom unit costing Kenya shilling 1.28 million require Kenya shilling 128,000 deposit.
For Hamida Abdullahi, a young Somali mother working at this site, this project is not just about earning a living. It is about breaking barriers and proving that women can succeed in construction, a field often dominated by men.
Kama sisi wasichana wa Somali tumejua mengi. Tulikuwa tunakaa nyumbani kabla hii project haijakuja, lakini venye imekuja imetusaidia sana. Nilipia watoto madrasa, nilipa shule, baada ya watoto wangu hata natumania kitu mama yangu. Sasa inanisaidia hata family mwenye tuko na hawa ndani imenisaidia sana hii project. Tangu hii project ianze ni ya siku ya kwanza kukuja Northeastern hapa. Venye imekuja, vijana hawajakosa kazi, wazee hawajakosa, wasichana na wamama imewasaidia sana. Tunataka hii project kama hii tena, wasisahau kama hapa venye wamefungua ingine hapa, tunataka ingine zaidi. Tunataka project kama hiyo hapa, ndio watu wasikose, wanajisaidia kimaisha.
According to the Wajir County Director of Housing, it is not just construction workers who are benefiting from this project. Local hardware stores, transporters and small business owners are also reaping the rewards.
Hii affordable housing ime create a lot of employment hapa kwa vijana, kwa mama, kwa watu wale wanapika chakula, na pia watu wengi wameweza kujisimamia na kuweka biashara za bodaboda, na wengine pia kupika na mikahawa, na wengine wakafungua mabiashara zao. Hizi material za kujenga hapa sasa tunazitoa hapa town hapa Wajir. Tuna promote the local community na local businessmen.
Once completed, the Wajir Township Affordable Housing Project is expected to be a game changer for the town skyline and a major boost for low-income residents. The development will not only provide decent housing, but also include essential amenities such as hospitals, schools and a mosque, making it a comprehensive urban settlement. For those who are looking to own homes under this scheme, registrations can be done via the Boma Yangu portal or by dialing *832#. Suleiman Abdikadir from Wajir Township Affordable Housing, Wajir County.